Kuhusiana na usajili wa mchezaji wa Young Africans Feisal Salum aliyekuwa katika klabu ya Yanga, ambaye hivi karibuni alituma ujumbe kuwa yeye si mchezaji tena wa timu ya Young Africans. Swala hili limekuwa gumzo katika klabu yake ambayo alikuwa akihudumia hapo mwanzo, ambayo kwa sasa alikuwa tayari ni kama mchezaji wa Azam kutokana na kwamba alishakuwa ameiaga timu hiyo. Klabu hiyo ya Young Africans imetoa ujumbe na taarifa kwa umma kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwamba Feisal Salum atakuwa ameondoka kutoka Yanga kwenda katika timu ya Azam, swala ambalo Yanga wamelikataa, kwani mkataba wa Feisal Salum bado unaonekana ni kwamba utaisha mwaka 2024. Ujumbe wa Young Africans kuhusiana na sakata zima la Feisal Salum ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Hakuna msingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kuthibitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Jambo la tatu ni kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Jambo la nne ni kwamba kwa mazingira hayo, barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Na jambo la tano ni kwamba tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyojieleza katika mkataba. Na jambo la mwisho ambalo amelizungumzia ni kwamba klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei mwaka 2024. Lakini klabu hii iliendelea kwa kusema kwamba pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa tunathamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu. Tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia mwaka 2024 kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inayojieleza kuvunja mkataba kutoka kwenye upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Klabu tayari imesharejesha kiasi cha fedha cha shilingi milioni 112 na kumrudishia Feisal alizoweka kwenye akaunti ya klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu na kanuni za shirikisho la soka Tanzania na zile za shirikisho la mpira wa miguu duniani, yani FIFA, ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30 mwaka 2024. Bwana, kama vile ambavyo imesomeka na ambavyo nimekusomea, inaonekana kwamba kuna mtafaruku kati ya mchezaji wa Yanga Feisal Salum pamoja na klabu yake ya Young Africans, ambao wao wanadai kwamba mkataba wao bado haujavunjwa, kwani hakukuwa na makubaliano yoyote kutoka kwenye pande mbili kati ya Feisal Salum pamoja na Young Africans. Labda huenda kunaweza kukawa kuna makubaliano kati ya Feisal Salum na Azam, lakini sio Feisal Salum akiwa na Young Africans. Na hivyo Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans mpaka pale ambapo watakuwa wamefikia makubaliano yao. Na hivyo kwa kutokana na ujumbe huu ambao Young Africans wameandika, hii kesi bado inaonekana bado kama Young Africans wapo wanaongoza, au tunaweza tukasema kwamba Young Africans wana uhakika wa kushinda kesi hii kama kweli watakuwa hawakujadiliana kuhusiana na kuvunjwa mkataba huu kati ya Feisal Salum na klabu ya Yanga kabla hajaenda kwenye klabu ya Azam FC.
Na hivyo na mwishoni wamemaliza kwa kusema kwamba Feisal Salum sio mchezaji wa Azam, bali bado ataendelea kuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans, na kuahidi kwamba wataboresha maslahi yake kama ambavyo walikuwa wamejadiliana hivi karibuni, lakini Feisal alikuwa ameenda kinyume na vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Jina langu ni Mine Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.